Kamili. Seneta wa Bungoma Moses Wetang'ula amelaumu serikali kwa kutoshughulikia watu maarufu ambao wanashughulika na ufisadi na badala yake kuwalenga watu wadogo. Hata hivyo, Wetang'ula amesema kwamba anapongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kupambana na ufisadi, ila anawataka wahusika wakuu katika sakata ya NYS na NCPB wakamatwe na kufunguliwa mashtaka. Wetang'ula kadhalika amemtaka Jaji Mkuu David Maraga kuhakikisha kwamba idara ya mahakama haivurugwi.
In many ways, we come up with a lot of vibrant activities about something, and within no time, it just dies away. We hope this particular one will not die away. And that's why I said yesterday, Bwana Uhuru, fungua jela, toa waizi wa kuku, waizi wa miwa, wanywaji wa busaa na watu wa makosa madogo madogo, ili tupeane nafasi wale ambao wamehujumu uchumi wa nchi waingie huko. I know as a fact that our candidate Wavinya Ndeti won those elections, and the court has said Mutua didn't win. The flip side is if Mutua didn't win, then it is somebody else who won, and that somebody else is Wavinya Ndeti. Unfortunately, the law doesn't provide for the court to pronounce the winner. We have to go back to the people for by-election, and I can assure you, yours truly, my brother Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, we will camp in Machakos.
Na viongozi wa kike wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga wamewashutumu viongozi wa kisiasa ambao wanataka kutia siasa katika vita dhidi ya ufisadi. Walisema hayo katika mchango wa harambee wa shule ya upili ya Mulaha katika eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya.
But what we have seen that we must condemn is the habit by some members of parliament coming to cause distraction. We have distractions because they believe it is only good to fight corruption if it is touching on another tribe and not another tribe. Corruption must be fought wholesale, whether it is your tribe, hawa watu hawakukula na wewe. Corruption proceeds are eaten individually. So this habit of saying, oh, huyu wa Kenya Pipeline ni wetu, wachana na yeye, hapana. Huyu wa sijui wapi wapi ni wetu, wachana na yeye, hapana. Ati kama yule anaitwa, huyu mwingine pia aitwe, hapana. There is a multi-agency team that has been set up that is working on corruption matters. Anybody saying we are going to bring impeachment, sijui we are going to bring what? These are distractions that they are causing to confuse and derail the fight against corruption.
We are ashamed. Every year there is a piece of corruption, and there are so many, one cannot count anymore. That is why our people are so poor. That's why our people in Kenya are so needy, because their money is being stolen. Youth fund is not there. Women fund is not there. All the kind of funds that can bring development is not there, because somebody somewhere is busy stealing.
Corruption, corruption, corruption has become a cancer in this country. Why should we have somebody having an account with 1 billion when Anyango, Kagea, Mbone, Wanjiru hawezi afford ugali ya siku moja? Don't we pay tax? Si tunalipa tax? Why should somebody have that kind of money in the name of corruption?
Na magavana watatu kutoka maeneo ya Kati, Rift Valley na Nyanza, katibu wawili ni miongoni mwa maafisa wakuu serikalini pamoja na Wakenya wengine wasio serikalini ambao tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini imejiandaa kuwafikisha mahakamani wakati wowote kuanzia wiki ijayo. Duncan Khaemba anaarifu.
Yamkini jumba la Integrity pia limechomoza kucha zake katika vita dhidi ya ufisadi na EACC iko ngangari kuwasukuma Wakenya kadhaa kizimbani wakati wowote kuanzia sasa. Duru za kuaminika zimethibitishia KTN kuwa EACC imekamilisha uchunguzi wake na kumfahamisha mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuhusiana na kashfa za watuhumiwa hao tajika serikalini. Kati ya magavana 47 watangulizi, watatu chuma chao kimotoni. Mmoja ni kutoka eneo la Kati, mwingine bonde la Ufa ukipenda Rift Valley, na watatu ni kutoka eneo la Nyanza. Pia wanaonusia mahakamani ni makatibu wawili wa wizara kuu mbili.
Wengine waliolengwa na huenda wakazua kishindo sawia na kashfa NYS ni maafisa mashuhuri katika sekta ya ardhi ambako watu tajika wanaandamwa. Hali ikiwa vivyo hivyo katika wizara ya Kawi ambayo imetuhumiwa hivi majuzi, hususan mashirika ya Kenya Power na ile ya Kenya Pipeline. Kishindo kikubwa zaidi huenda kikasikika katika wizara ya Kilimo, kwani halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB pia inalengwa na EACC, na yasemekana hapa ni maafisa wakuu, watu binafsi watajika na wafanyi biashara kadhaa na hata baadhi ya wabunge wamelengwa baada ya kunaswa na darubini ya EACC. Duru kadhaa zinasema kwamba huenda ni kunaswa kwa wanasiasa hao, ndo maana jitihada zinaanzishwa sasa za mchakato wa kuibandua tu. Wizara ya Mazingira vile vile inaandamwa. Wakati huo huo, makatibu 13 ambao hawakuteuliwa tena serikalini na Rais Uhuru Kenyatta wamefutwa kazi. Mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua amewaandikia barua makatibu hao kuwafahamisha kwamba kandarasi yao ya kazi serikalini inakamilika tarehe 30 mwezi Juni, ambao ni muda wa wiki mbili zijazo. Kinyua amewataka wote wakabidhi afisi kwa warithi wao mara moja baada ya kukosa kuteuliwa tena, kwani miezi 6 wamekuwa wakipokea mishahara bila kufanya kazi. Duncan Khaemba, KTN News.
Na mtazamaji, naibu wa rais William Ruto ametoa wito kwa wakazi wa kaunti ya Samburu kutowagawanya ama kutogawanywa kwa misingi ya kikabila, siasa ama dini. Akizungumza huko Baragoi, Ruto aliwataka wakazi kujiepusha na masuala ambayo yanaweza kuwatenganisha. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Samburu, Maison Leshoomo, amelalamika kwamba kuna baadhi ya viongozi katika chama cha Jubilee ambao wanawagawanya Wakenya kutokana na matamshi yao.
Serikali yenu ilibeba chama mingi. KANU iko kwa serikali. Lazima watu waelewe hiyo. Kwa sababu iko kitu kitu tu kidogo kidogo. Watu wasitugawanye hiyo, wanakaa kusema watu wa Jubilee wanatugawa.
Sisi kama wafugaji tuko nyuma yako kabisa na tuko tayari wakati huu. Sisi tukiwa magavana ambaye tuko term zetu za mwisho. Sisi tunatupa shati kuona kwamba by 2022 tumemaliza kazi, ni kupiga tu kura, wewe uingie Ikulu.
Saa hizi ni maendeleo, saa hizi ni kusaidia watu wetu. Tutafanya kazi pamoja pia kama serikali ya kaunti. Tunajua maneno mingi utasema hapa ya maendeleo, lakini zaidi ile ningetaka kusema ni mambo ya barabara ya lami. Ni initiative yako kwamba hii lami ipite Maralal, ipite Baragoi, eventually itafika Loiyangalani wakati bado uongozini.
Sisi wote tuungane, tufanye kazi pamoja, tuache siasa hii ya kugawana hapo katikati. Huyu ni wa jamii hii, ule ni wa jamii ile, chama hii, chama ile. Sio wakati sasa ya kuongeleshana mambo ya vyama na mambo ya kabila na mambo ya dini. Nafasi tulio nayo sasa ni kushirikiana, tuharakishe mambo ya maendeleo ya Samburu na ya Kenya. Mimi nasema nikiwa hapa, tunataka watoto wasome. Na watu wengine hapa bado wanazungushana zungushana na kuoa watoto ambao wanasoma shuleni, mtakutana na sisi. Lakini tangu tuchukue hatua na tangu tuwe na KPR, sasa tuko na KPR hapa Samburu 1000, KPR 1200. Watu ambao tumewapatia bunduki ya serikali kuchunga mali na watu wa kaunti hii.
Seneta wa Nandi Kiprotich Cherargei amewakashifu baadhi ya viongozi wa Jubilee ambaye anasema nia yao ni kukusanyika na kuweza kuvuruga utekelezaji wa ajenda nne muhimu za chama hicho. Amesema kuna watu ambao wanapanga siasa za mwaka 2022 bila kushughulikia masuala ya dharura.
Sisi kama Jubilee ni serikali moja, lakini katika hii serikali tumejua kuna wale the informal government within a formal government. Kuna wakora ambao wako kitchen cabinet ambaye agenda yao kubwa ni kuderail the implementation of the big four ya President Uhuru Kenyatta.
Na kazi yao sasa wameanza kwenda back, wako huko back scene, wale kitchen cabinet na wale informal government within a government wameanza sasa, badala ya kujipanga kuleta maendeleo mzuri, sasa wangi wao saa hii tunapoongea wanataka kupanga kuzuia nani atakuwa rais 2022 ama nani hatakuwa rais 2022. We want to warn those people that are in kitchen cabinet and those that are in informal government within a government who are behind the scenes, wenye usiku wanacheka na serikali, wanasema wanaunga Big Four, lakini usiku wanajipanga kama wachawi, wanasema huyu asikuwe president, huyu akuwe president, huyu asikuwe nani. Sisi tuta name, we will name them when times come, because the president is busy implementing the Big Four.
Na mbunge wa Mwingi Magharibi Charles Nguna anasema kwamba mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga hayajafaidi jamii ya Wakamba ambayo haijapata nyadhifa muhimu serikalini licha ya kuwa mshirika mkuu.
We beseech you to consider this Kamba community. All the major appointments I've checked from the cabinet secretaries, the PS, and all the parastatals. Ukambani is already behind. We have got nowhere to turn to. We love you, even if we never voted you. You are our president. Kindly, we invite you to tour Kitui County. We invite you to tour Mwingi Sub-County so that we can feel comfortable with you.
Viongozi wa kaunti ya Laikipia sasa wanatoa wito kwa maafisa wa usalama kutekeleza amri ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuwaua wahalifu na wezi wa mifugo ambao kwa muda mrefu wamekosesha usingizi wakazi wa Laikipia Kaskazini. Viongozi hao waliojumuisha waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na seneta John Kinyua walizindua mpango maalum wa usambazaji wa chakula kwa waathiriwa wa mafuriko katika shule ya upili ya Survey Laikipia Kaskazini.
Ninataka kila kijana alimaliza class 8 ama akamaliza form 4 na hajaingia shule yoyote, na anataka kuingia polytechnic kama ya Olmoran, na anataka kuingia Lonyek Technical Institute. Mimi nataka kupitia kwa hawa machief na MCA, kila ward nipatiwe vijana 20 20, ninasomesha siku ya kwanza mpaka ya mwisho kama mama wa county. Na hiyo wa CS ndio itazuilia watu waendeleze siasa ya mifugo na kuenda kuibia wengine mali. Tuko pamoja?
Alafu kuna kitu kimoja nataka tukubaliane. Sisi watu wa Laikipia tunakaa na amani. Tutaki watu wa kutoka sehemu zile zingine waje watuchokore. Sisi tunakaa hapa na amani, hata ijapokuwa hivi juzi kijana rafiki yangu amepigwa risasi ya tumbo, kijana Kimani amepigwa risasi. Ukisonga upande ule mwingine wa Sipiri, mama Niko amepigwa risasi. Ukienda huko Olmoran, au sorry, ukienda huko Mwenje unapita iko mzee alipigwa risasi anaitwa Joel. Hii mambo ya usalama sisi tumeamua hapa Laikipia tukae kwa amani jamani, tusije tukakuja kuchokorwa na wale wanatoka huko.
Laikipia County is one of the most cosmopolitan counties. Nimeona watu wakiimba Kikikuyu hapa, nimeona wakiimba Kiturukana, nimeona wakiimba Kiluhya, na si jamii zote ziko hapa kwenu. Hata nimekuwa kule survey nikaona pia kuna Wapokot huko. So jamii zote za Kenya ziko hapa kwenu, na tunafurahi tukiona mkikaa pamoja. Hata Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vyema kwa ndugu kukaa pamoja kwa amani na kwa upendo. You are the example ya that biblical saying. Na tunaomba tuweke tofauti zetu kando. Siasa imekwisha, sasa ni wakati wa kazi. Na asante yetu kwenu ni kuwafanyia kazi. Mwizi ni mwizi. Hatutaki watu waweke mambo ya ukabila ama mambo ya siasa kwa vita dhidi ya ufisadi. Seneta wenu amesema tukiwa kule ya kwamba hapa kwenu wakati mwingine unaweza pata watu wanaiba mifugo. Unaweza pata Mpokot ameiba ama Mturukana na anapea Kamau ndiye anapeleka hiyo ng'ombe kwa buchari. Sasa si wote ni wezi jamani? Sasa hakuna mambo ya kusema hili kabila ama lile kabila.
Mwizi ni mwizi, mufisadi ni mufisadi, na tunaunga Mheshimiwa Rais mkono amalize ufisadi kwa taifa letu la Kenya.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, zaidi ya nyumba 10 za kupangisha ziliharibika hapo jana baada ya ardhi kubomoka na kusababisha uharibifu katika eneo la vibanda vya Kaptembwo katika kaunti ya Nakuru. Aidha, wakazi wanadai kwamba malalamishi yao hadi sasa hayajatiliwa maanani. Elphas Lagat alizuru eneo hilo na ana haya maelezo.
Hao wakitazama nyumba zilizobomoka baada ya ardhi uliopakana na mkondo huu kubomoka.
Tumelia kwa muda mrefu. Hata mjumbe wetu tumewahi kumupatia habari hapa, tumeumia, lakini hakuna mtu amekuja kuangalia. Tunalalamika, hakuna mtu anakuja. Sasa tumeshindwa, kwa nini sisi tumetupwa?
Wanadai kuwa walikuwa wamewajulisha viongozi wao kuhusu hatari waliokuwemo, ila tahadhari haikuchukuliwa. Sehemu hii ya kujisaidia huenda ikateremshwa hivi karibuni na kuwa athari kubwa ya kiafya miongoni mwa wenyeji.
Sasa angalia mama, kama mimi ni mzee, duka nimeenda upande hii, nikitaka kwenda hospitali ni upande hii, barabara ndio hii hapa. Angalia vile pamebomoka, tutapita wapi? Na sisi ni wageni wa nani? Huyu Arama anasema tulimpigia kura, hajakuja hata kuona hii mtaro hata siku hii moja.
It is true that the drainage issue has been there for some time, but a lot has been done. We cannot say that a lot has not been done. And there is a project called KISIP, and it has done quite a lot of that drainage that you're talking about. It has actually been lined using concrete for almost now 1.2 kilometer. The bit that is remaining and where those houses have actually been affected is about 600 meters.
Afisa mkuu anayeshughulikia masuala ya ujenzi wa barabara Samuel Maura alikiri kwamba ipo haja ya kuangazia malalamishi ya wakazi wa Kaptembwa, manake kandarasi ya ujenzi wa barabara na njia ya maji taka ilishatolewa. Elphas Lagat, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Na mbunge wa Lamu Magharibi Stanley Muthama amehimiza kuwepo kwa vyama vya ushirika ili kuwainua wakulima, wafugaji sawia na wavuvi katika eneo hilo. Akizungumza baada ya uzinduzi wa fedha za masomo kima cha shilingi milioni 21 ambayo itawafaidi wanafunzi katika eneo hilo, amehimiza kuwepo kwa usajili kwa vyama vya ushirika ili kuziwezesha kutekeleza majukumu ya kuwasaidia wananchi katika eneo hilo.
Wakulima ama la cooperative ya cooperative. Hapa Lamu Magharibi tuko na wavuvi, hapa Lamu Magharibi tuko na wafugaji, na hapa Lamu Magharibi pia tuko na watu ambao ni wakulima katika wanalima mashamba madogo madogo kama vile mboga, kama vile mahindi, kama vile korosho, cashew nuts, kama vile simsim, kama vile biksa. Na yangu ambayo naguzia ni kuomba serikali kuu ya kitaifa katika Lamu County tuweze kupata officers wa cooperative na tuweze kupata kuinuliwa katika cooperative SACCOS, ndiposa wananchi wa Lamu Magharibi wako tayari na vikundi mbalimbali na wako pia na cooperatives ambazo wangelipenda kuona wakisaidiwa.
Na mtazamaji, mtoto mwenye